Mbona nipepee vizuri, my dear friend? Nipepee, come on. Pepea.
Naumia.
Acha uvivu, pepea.
Nimechoka. Wewe mtu mwenyewe muda wote unaniambia tu nikupepee, mimi kwani nimepewa mashine sichoki.
Pepea, acha uvivu.
He! Nyie, haya wewe mtu mzima ovu unampepea wewe kama nani? Mfalme Njozi au? Wewe. Kwanza nyie mnijui. Haya, naomba hiyo kazi unaofanya hapo iache.
Kama ni hivyo mimi nitakuwa fundi tena.
Una kazi ya kufanya?
Mama, tuache na mambo yetu. Tulikubaliana Yanga akichukua ubingwa atafuata masharti yangu.
Dunia imevaa sketi kubwa jinga. Unakuja kabisa unakaa unawekeana mashindano na mtoto mdogo kama huyu jamani kweli? Kazi za kufanya huna wewe.
Sasa mimi nitafanya dada, si ndio mambo ya ushindani hayo, mambo ya masuala ya utani wa jadi.
Ule taibu kuongea yani.
Mama hajaweka mashindano na mtoto, ameweka mashindano na Yanga. Angu, nipepee mimi. Mimi ni Yanga. Endelee bana, nipepee.
Mbona tutakoma mwaka huu?
Pepea baba, pepea baba, pepea.
Haya.
Mbona tutakoma mwaka huu?
Na utakoma sana. Ngoja niache haya ni uso hayo.
Asma nini?
Bana, pepea, pepea. Na usiniumize tu vidole vyangu.
Sawa. Hakuna shida, yanapita tu mwaka, msimu ujao mwaka wetu.
Nyamaza bana, nipiga makelele. Ah.
Mimi nakwambia kwa msimu ujao mwaka wetu, watu waende tu hivi sana.
Nyamaza bana, nyamaza. Unanipiga makelele mimi.
Haya sawa tajiri. Niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo. Sasa taki akiniona nakupa kisogo.
We, stop. Unaenda wapi?
Asma, naelekea chooni mara moja na ni toilet.
Njoo kwanza hapa mara moja, mara moja tu. Njoo.
Niambie.
Kaa hapo mpaka nikwambie uende huko chooni. Kaa hapo mpaka muda.
Asma jamani, Asma nimebanwa, Asma naomba nielewe, nimebanwa, naomba tuende mara moja chooni eh?
Vote masharti eh? Nimekuambiaje kuhusu masharti?
Nikusikilize, nifuate sheria zako.
Sasa kaa hapo mpaka nikwambie muda wa kwenda chooni.
Lakini Asma mara moja tu, yani mara moja.
Unanibishia?
Hapana, sikubishiani na kuomba mara hii moja tu.
Kaa hapo.
Hapa. Sawa sawa sawa. Haujanikomoa.
Bana
Hakuna shida.
wewe. Kwanza unakaaje? Hebu luka kichula chula tu. Luka, acha uvivu, luka bana, ufanye mazoezi.
Asma, Asma, kwa jinsi nilivyobanwa, lakini na akamu najinyea. Kweli vile siwezi.
Mimi mambo kujinyea usijinyee mimi anihusu. We luka
Asma nimebanwa sana, nielewe, nimebanwa sana. Yaani hapa mimi nikianza tu kidogo hapa na naharibu hali ya hewa, nachafua mazingira.
alibu utazo mwenyewe, lakini mimi mambo anihusu, lakini uluke kichula chula. Hem, nenda.
Hai.
Nenda huko. Lo chula chula.
Ah. Asma. Asma. Kweli kabisa kichura chura.
Bado. Eh.
Ah.
Haya.
Eh.
Usishike huko nyuma wala nini.
Nazuia.
Haya, endelea hivyo. Sasa hivi unaruka. Luka hivi. Hivi. Aluka, luka, luka, aluka, luka.
Kwani si tayari jamani au?
Bado paka kule. Sasa hivi unaruka. Ah, twende, twende, twende. Twende.
Hujanikomoa bado.
Yenyewe tu. We, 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 shuka chini.
Mimi ni Yanga. Naona mwenyewe umevaa Yanga. Madam shoga yangu.
Kwa hiyo dada,
He? Wewe. Haya na hilo begi wapi?
muulize Asma.
Mama, achana naye tu huyu. Nimemwambia aende kijijini kwao, akae kama mwezi hivi.
Atuache sisi na Yanga yetu.
Yaani mambo ya utani wenu ya mambo ya timu sijui Simba na Yanga haya, umeamua kabisa kumfukuza mjomba wako aende kijijini kwao, si ndio? Hivi una akili wewe?
Mama, makubaliano. Mjomba, nenda salama eh?
Haya dada, bye.
Wewe, hebu subiri hapa. Bai ya nini? Hebu shusha hilo begi kwanza.
Dada, mimi ngoja.
Shusha begi, ngoja nini? Hivi umekuja kwangu, umekuja kwa Asma.
Dada, lakini hii ni sheria, tumewekeana tu sheria kwamba lazima nitii masharti yake pale tu Yanga atakapochukua ubingwa. Na mimi siku nyingine ni kwamba nitakaposhinda basi atanifuata ninachotaka mimi.
Kwa hiyo masharti ndio kuniambia usipoyazingatia unakufa ufi.
Na yani ni kwamba ni sheria, yani ni sheria ya timu, ni sheria ya ushabiki, ni sheria ya utani hiyo. Kwa hiyo mimi nashindwa hapo kumpinga kwa sababu ya mambo kama hayo, nashindwa kumpinga mimi huyu.
Unanisikiliza mimi, unamsikiliza Asma?
Wewe ni dada umeleta hapa mjini. Na kuniambia kwamba nikija hapa mjini nitapata kazi. Kwa hiyo nimekuja nasubiria kazi mpaka, lakini sasa ndio hivyo kwamba nimeingia huku mjini nikakutana na mjomba wangu huyu. Kwa mjomba wangu tukaanza kupeana mambo ya utani wa jadi. Nimemkuta yeye ni Yanga, mimi ni Simba. Kwa hiyo nimeshindwa kuvumilia dada. Tukabidi tuingie kwenye utani. Utani tukapinga. Baada ya kupinga ndio hivyo. Tukapeana masharti. Kwa inabidi nifuate masharti yake, nifuate sheria zake ili niweze kutimiza ahadi.
Yaani wewe ni hata aibu kakaangu. Yaani kweli. Ndio naamua kuondoka kijijini kisa Asma akakwambia uondoke. Hapa uondoke.
Dada, ushakuona tunacheza kamari?
Hapa uondoki. Kamari huko, hapa uondoki.
Sawa, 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 mimi nakubaliana na wewe.
Na hapo na ukiingia tu humu ndani mwanzo leo mwisho leo. Kwa kukaa na mtoto mdogo kama mnaanza kuwekeana mambo ya kipumbavu kipumbavu, sitaki. Wewe ni mtu mzima na akili zako timamu na familia yako. Mambo hayo waachie watoto wadogo. Si unanielewa eh?
We, masharti. Chukua begi lako uondoke.
Dada, umeona? Dada, si kwa tukupinga ni sawa na kiapo. Yaani ni ukivunja masharti kuna adhabu yoyote imeandaliwa lazima ufanye. Kwa dada, mimi naomba tu niruhusu niende nyumbani, nitakuja tu baada ya hapo masharti yatakapoisha basi nitarudi.
Hivi kakaangu una akili kweli timamu wewe? Yaani bado unaendelea kubishana mimi mambo ya kipumbavu, si ndio?
Dada.
Hapa uondoki.
Dada, nisikilize, naomba nisikilize kwa makini unielewe. Yaani hicho ni kiapo, tushakula kiapo na tukapinga. Ina maana kesho na kesho kutwa huyu atashindwa kuniheshimu kwa sababu ameshindwa kuheshimu kiapo chake. Dada, mimi naomba tu niache niende nyumbani. Nitakuja. Wewe uliniita mjini? Mimi nitakuja. Ila mimi kwa awamu hii ya ubingwa wa Yanga naomba niwache na mji wenu.
Sasa unaniambia mimi, unamwambia Asma.
Sasa si yani ili nikueleweshe vizuri uelewe, naomba tuniache na mji wenu, mimi niende kwanza nyumbani. Msimu ujao ligi itakapoanza mimi niko hapa. Mwezi wa 8 niko hapa. Kwa sababu amesema hapa niondoke mpaka mwezi wa 8 ligi itakapoanza. Kwa hiyo dada, mimi naomba tu niondoke, uniombee. Naenda nani hii kulima. Asma. Haya, bye mjomba.
Haya, bye.
Kweli sasa naambia niende?
Nenda.
Nisindikize basi.
Haya, twende.
Mtani, mtani. Mtani nimekoma mimi. Hakuna shida.
Nenda bana.
Dada, bye.
Safari njema.
Haya, nitamsalimia mama, nitakuletea matolwa.
Nakuacha hapo hapo getini.
Wewe, mimi si mtani wako, nipeleke bwana. Mimi si mtani wako.
Sasa mimi nipotee na wewe.